Hali gani mtazamaji wa Star TV, bila shaka mzima buheri wa afya. Tumie fursa hii kukaribisha katika Gurudumu ili ufahamu kile ambacho kwa siku ya leo nimekuandalia. Langu jina ni Athmani Mihula. Nitakuwa na Sheikh Abubakar Said Njati, huyu ni mjumbe wa Baraza la Masheikh kata ya Yombo Vituka hapa Dar es Salaam. Tupo hapa kujadili, unafahamu kwamba tupo katika msimu huu wa wapenda nao. Kuna mengi yanazungumzwa, lakini kubwa zaidi ni upendo. Huwa unajengwa vipi huu upendo? Unadumu vipi na unalindwa vipi upendo, hasa kwenye jamii na hususan kwa wanandoa? Sheikh Abubakar Said Njati anatusaidia katika hilo. Tunafahamu jamii ipo kwenye siku hiyo ama siku hiyo, lakini mimi nataka tuanzie hapa Sheikh, upendo huu ni nini hasa, ama Uislamu umezungumzia nini kuhusu upendo? Lakini upendo huu ni huu wa wanandoa, kwa maana mume na mke, ni nini hasa? Karibu.
Sasa, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammimhu bil khairi ya fatahu ya alim wa bika nasta'in. Wa ba'du. Tunapozungumzia upendo, ni neno ambalo limetoka katika Kiarabu, lina maana ya mahaba. Mahaba ni neno lenye kutumilika na wanafalsafa katika njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya kijamii, lakini njia ya pili ni njia katika dini. Lakini yote nakusudia mafungamano kati ya mtu na mtu. Hii ndiyo neno upendo. Lakini pia wanazuoni wamegawa kuwa wamesema neno upendo limegawika katika sampuli mbili ambao wao wanaita mahaba, mapenzi tunaweza kusema hivyo. Sampuli ya kwanza inaitwa mahabbatu khassa, yani mapenzi maalum. Haya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mahaba ya pili, mahabbatu mushtaraka, mapenzi ambayo yanashirikisha watu, yani ushirikiano, ambao mapenzi haya yapo katika sura ya mwanadamu kumzoea mwanadamu mwenzake. Sawa? Lakini tatu wakaongezea wakasema kuna njia nyingine ya mapenzi ambayo hii inaenda katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Yani ukawa unakipenda kitu, kile kitu kwa kitukuza, kukifanya kama vile ndiyo Mungu wako. Hii ndiyo katika aina za mapenzi. Lakini wanazuoni wengine wa somo la tasawuf wao wakagawa wakasema mapenzi yapo sampuli tatu. Kuna kumpenda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini mbili, kuna kumpenda mtu kwa ubora, kama sisi tunavyompenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunampenda kwa ubora. Lakini tatu akasema kuna kupenda kitu kwa ladha. Inawezekaniwa wewe unapenda biliani, mimi napenda kitu fulani. Hii pia ni katika aina za mapenzi. Na wengine wakasema kuwa mapenzi ni uhuru. Kila mtu ana haki ya kukipenda kitu ambacho yanaona kwake kinamuongoza katika misingi iliyo bora. Wallahu a'lam.
Sasa na huu upendo wa mke na mume bila shaka ni hisia.
Ndio.
Unapimaje sasa wanandoa wanapimaje kwamba hapa tunapendana? Au watu wa nje wanaweza kuonaje hawa wanapendana?
Upendo wa kihisia ni siri ya mtu na mtu, kwa sababu Waarabu wanamsema wao wanasema wama sumiyatil qalbu illa bitaghayyul hali min al ahwali. Na umeitwa moyo kwa sababu moyo una sifa ya kubadilika. Kila hali unabadilika. Kuna muda unakuwa moyo unapenda sana, kuna muda moyo unakuwa upo tofauti. Kwa hiyo ili jamii ikujue kuwa wewe unampenda mkeo, kuna sura nyingi, au mumeo, kuna sura ya matendo na kuna sura ya siri ndani ya moyo. Mwenyewe mwanamume ukaona hapa nikionyesha kitu fulani basi huyu atakuwa anaona mimi nampenda, na mwanamke akiona akifanya kitu fulani basi ataona huyu anampenda. Na ndio maana wanazuoni katika kueleza wamesema kuna vitu mume akimfanyia mkewe ndoa yake itadumu, na mwanamke naye akimfanyia mumewe kuna vitu ndoa zao zitadumu. Kitu cha kwanza ambacho mwanamume anatakiwa amfanyie mkewe, kupenda, kumwambia neno na kupenda kila siku asubuhi.
Mm. Kila siku mwambie.
Wanazuoni wanasema ukiweza umwambie asubuhi na jioni. Yani asubuhi tu ukitoka pale unamwambia bwana mama fulani nakupenda, unaondoka.
Mm.
Ukirudi tu kazini baada ya mambo mengine unaambia bwana mama fulani pia nakupenda. Wanasema neno nakupenda linakuza mapenzi na neno samahani linatengeneza mapenzi.
Mm. Mm.
Hilo la kwanza. Lakini mbili, mume akifanya kitu kwa mkewe, kupenda kumtoa auti mkewe, sababu haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Mtume alikuwa anamtoa auti Bi Aisha siku moja katika mkewe huyo.
Mkewe huyo. Mhm.
Hadithi sahihi katika Sahih Bukhari inaeleza kuwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtoa Bi Aisha kwenda safari. Katika safari aliyopita wakawakuta watu wawili, mrefu na mfupi. Mfupi kavaa kanzu ya mrefu na mrefu kavaa kanzu ya mfupi.
Mm.
Kwa sisi tunasema ile ni kitu cha kuchekesha. Bibi Aisha alicheka sana. Mtume swalla sallam akawaita wale watu akamwambia Bi Aisha waombe radhi hawa. Bi Aisha akawaomba radhi.
Mm.
Kwa maana hapa tunajifunza Mtume alipotoka na mkewe alienda kumfundisha maisha ya jamii, vipi unatakiwa uishi na mkeo.
Mm. Mhm.
Lakini tatu, mwanamume kuwa na tamaduni ya kumsaidia kazi mke wake. Hizi ni katika aina za upendo, kwa sababu Mtume swalla sallam anasema katika hadithi, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu kwenu ninyi ni yule ambaye mwenye kuwasaidia watu wake, na mimi Mtume nipo karibu sana kuwasaidia watu wangu.
Mm.
Haya akiyafanya mwanamume ndoa yake itadumu. Lakini kuna mengine ya mwanamke ambayo akimfanyia mume wake ndoa itadumu. Jambo la kwanza, anatakiwa awe na heshima kwa mume. Hili ni jambo la kwanza ambalo mke anatakiwa alifanye.
Mm.
Lakini mbili, mwanamke awe ana harufu nzuri, awe ananukia.
Mm. Mm.
Kwa sababu katika visa ukisoma kwenye kitabu cha Mutalaa kinaeleza kuna kisa kimoja, kuna mwanadada alijilemba sana na akaenda kumwambia mume wake, mume wangu leo unanionaje?
Mm.
Kwa sababu yule mwanamume hakuwa na upendo, mwanamke amejitahidi kujipendezesha, mwanamume akamwambia namuona nyani juu ya mti, kwa maana hakuwa na upendo na yule mke wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo la pili ni hili, mwanamke anatakiwa anukie vizuri, anukie vizuri, awe vizuri. Tatu, mwanamke anatakiwa awe mtulivu wakati wa kumwandalia chakula mume wake. Haya ni katika mapenzi, si kama sasa hivi utakuta watu wanalalamika mitaani, chakula mtu anasogezewa kwa mguu, wengine anaekewa tu hapo, watu wapo bize na mambo mengine.
Mm. Mm.
Hii nayo ni katika vitu ambavyo mwanamke akifanya ndoa yake itakuwa vizuri.
Mm. Mhm.
Wallahu a'lam.
Umezungumzia kuhusu heshima hapo kwa mwanamke kama itafanyika vema au ikizingatiwa, basi mapenzi, upendo utakuwepo katika hiyo ndoa.
Ndiyo.
Heshima kwa kiwango vipi? Heshima kwa sura gani? Maana unaposema hivyo shehe, mwingine atabeba shehe kasema niheshimu mimi. Waheshimiwe kwenye nini?
Aha, sawa.
Mm.
Bismillahirrahmanirrahim. Ili heshima iwepo ni kufanya vile vitu ambavyo haviwezi kumfanya huyu mwanamke kuingia katika maasi.
Mm.
Haya ndiyo, hizi ndio heshima ambazo zipo. Kwa nini? Mtume swalla sallam ameeleza katika hadithi kuwa laiti ningeliamrishwa kuwaambia watu hasa wanawake, ningewaamrisha wawasujudie wamezao, wawasujudie kabisa, yani kwa maana sijida ile bimaana alkalima, kujisemea Waarabu, yani maana halisi kabisa, lakini haliwezekaniwi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kufanya matendeano mazuri, wanaita muasharatu zaujia, mahusiano mazuri ya ndani ya ndoa. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu tunavyoelezea upendo, Mtume swalla sallam amesema katika hadithi inapatikaniwa ndani ya Sahih Bukhari, Mtume amesema tazawaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum umam yaumal qiyama.
Mm.
Mtume anasema oeni munaowapenda na wenye vizazi.
Mm.
Tunafundishwa mapenzi hapa, yani usiende kuwa mwanamke ambaye humpendi naye akupendi.
Mhm.
Kitu cha kwanza, oa mwanamke ambaye unampenda naye anakupenda.
Mm.
Hilo ndo jambo la kwanza, tazawaju alwaduda alwaluda. Kisha aolewe mwanamke ambaye mwenye kizazi. Lakini wanazuoni wengi, kuna watu wakaoji na kuwaje mtu anaoa mwanamke ana kizazi, lakini wanazuoni katika maelezo wanasema mwanamke aliyekusudiwa hapa ni mwanamke bikra, Mwanamke ambaye bado kigori anaweza kufanya lolote, kwa sababu Mtume swalla sallam ameelezea kwa nini aolewe mwanamke ambaye bado kijana, yani bado binti, kwa sababu mwanamke huyo atamchezea mwanamume na mwanamume atamchezea mwanamke.
Mm.
Yani kwa maana kuna vitu vitakuwa tofauti, kwa sababu yule ni mgeni wa lile jambo na huyu naye ni mgeni wa lile jambo.
Huyo ni Sheikh Abubakar Said Njati, mjumbe wa Baraza la Masheikh kata ya Yombo Vituka hapa Dar es Salaam, akitueleza namna gani upendo unaweza ukatengenezeka kwa wanandoa. Sheikh, umezungumza hapo namna kutengeneza, unalindwaje sasa huo upendo? Sababu moja ya changamoto Sheikh, watu wanaoana wanapendana sana sana, lakini ukishaingia kwenye ndoa tu yale mapenzi, ule upendo unapungua. Unapungua kabisa, na malalamiko yanakuwepo ya bwana, hivi zamani labda alikuwa ananitoa out, siku hizi sio ndo nishapata mtoto tena hakuna hivyo. Zamani alikuwa analeta zawadi hivi, sasa hivi hakuna. Au mume naye bwana, zamani ilikuwa hivi, hamna. Unalindwaje upendo ili usipungue katika maisha haya ya ndoa?
Upendo ili usipungue na usimame katika misingi yake. Nakumbuka marehemu mama yangu mimi mzazi, huwa kuna muda alikuwa anasema, alikuwa anatuambia sisi, itafika kipindi ukioa mwanamke akipata mtoto, mapenzi yanapungua kidogo kutoka kwa mume kuja kwa mtoto. Kwa anasema hii hali ikikutokea usione ni mabadiliko, ni mabadiliko yale mapenzi. Kwa nini? Nikamuuliza kwa sababu gani mpaka inakuwa hivi? Anasema kuwa vile kwa sababu yule mwanamke muda mwingi kipindi mpo kwenye mahusiano ya ndoa, wewe haupo karibu. Lakini wakati anapata mtoto sasa, yale mapenzi yake, kwa sababu yule anakuwa yupo karibu naye sana, inakuwa kidogo inabadilika, ila sio sana, inakuwa inabadilika, mapenzi yale kidogo yanahama, yanakuja kwa mtoto muda mrefu mpaka we mzazi wa kiume utakaporejea. Sasa kitu gani ambacho tufanye ili mradi kuweza kudhibiti? Kudhibiti haya ni kule ambapo walipoanzia wanandoa. Hii ndio chimbuko lake, kwa sababu ikiwa mwanamume alizoea kumtoa auti mke huyo mchumba yake kabla hajamuoa, tuseme, au ndo mke mwanzo mwanzo hajapata mtoto, ile hali baada ya kupata mtoto ikabadilika, basi huyu mwanamume ndo ambaye anatakiwa aulizwe, kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu Arabu wana maneno yao wanasema, idha nahifa alkalbu falaaru lilmurabbi, anapokonda mbwa lawama zinarudi kwa mfugaji. Hatuwezi kumlaumu mtu mwingine, lazima tumuulize mume, kwa nini mke wako sasa hivi humtoi out? Sasa yeye ndo atatupa jibu, mimi kwa sasa hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo kwa ujumla wa yote, ili kudhibiti jambo hili lisishuke, ni mwanamume kurudi katika hali yake ya zamani na mwanamke naye kurudi katika hali yake ya zamani, kwa sababu mapenzi yapo huru, mapenzi hayajabanwa. Ili tuweze kuwa katika mtiririko huu, mwanamume afanye yale ambayo alikuwa anayafanya na mwanamke naye aridhie kwa yale ambayo kwamba yalikuwa yanafanyika mwanzo mpaka leo. Na imani kwa njia hii tutaweza kupata kitu cha kwenda kudhibiti moja kwa moja ili jambo ili lisiwe lenye kutoka sana. Wallahu a'lam.
Wapo wanaosema kwamba sasa hivi yani kupungua kwa mapenzi hivyo kwa wanandoa, wanasema mwanaume hatua za mwanzo labda alitumia nguvu kubwa kumshawishi.
Ndiyo.
Unajua unapotaka kuoa sio upo peke yako, kuna wapo wengi labda wanataka kuoa yule, kwa hiyo unatumia ushawishi, mama mpeka zawadi hii, mara hichi mara hichi, lengo kuvutia, yani kama vile una chambo kamata yule samaki.
Ndiyo. Sasa
Ukishakubaliwa sasa pale mambo yanabadilika, anakwambia nafikiria labda kodi, labda kwa hivyo umejaliwa watoto, kwa hiyo tena tuanze tena sisi tukatoke nje tukale sijui ice cream. Hayo mambo hayo yashapitwa na wakati. Ni kweli Sheikh?
hapana, narudi pale pale, ni namna mwanamume alivyo, njia aliyomwekea mkewe. Kuwa sisi tumezoea baada ya wiki fulani kutoka, basi hili halina shida, anaweza akafanya, kwa sababu dini haikatazi. Ikawa unaenda sehemu ambayo kwamba inaruhusu mazingira yapo vizuri, unatoa familia yako out. Lakini kama hali pia hazipo vizuri, basi inawezekana ikawa shida, kwa sababu hapo Wanazuoni wanaeleza si kama haifai hawa nitakaowataja. Wanazuoni wanasema kuna wanawake sita ni kuwa nao makini sana, tahadhari, kuwa nao makini, si haramu, wanaruhusiwa kuolewa. Wapo sita hawa. Wa kwanza mwanamke ambaye ataleta madhara, mwanamke wa kwanza kabisa kathratul kalami, yani mwanamke anaongea sana. Huyu ukioa kidogo inakuwa ni shida. Lakini mbili, mwanamke ambaye kathratun naumi, mwanamke anayelala sana. Utakuta mwanaume anaenda kazini, anaenda kufanya kipindi muda fulani, yeye bado muda ule hajaandaa chakula cha asubuhi. Lakini mwanamke wa tatu kathratu taami, mwanamke ambaye anakula sana. Lakini mwingine mwanamke ambaye hasada, mwanamke mwenye kuwa na hasadi, yani chuki. Kwa nini kila siku wewe unafanya vitu vingine, mimi unisaidii hivi na hivi? Ziwepo zile za kuchukia, kwa sababu Mtume swalla sallam, ilitokea siku moja Mama Aisha ametoka, Mtume swalla sallam ametoka kwenda safari zake, Mama Aisha alichukia. Mtume alivyorudi kumwona Mama Aisha alimuuliza, vipi wewe? Akamwambia, umetoka hapa kwa muda mrefu sana nami nimechukua. Kwa wivu ni kitu ambacho kipo, hiki hakina shida yoyote. Lakini tatu anayefuatia ni mwanamke ambaye asiyekuwa na tamaduni ya kumwombea dua mume wake. Kwa hiyo hapa nukta hii tunaweza tukarudi pale pale. Huenda huyu mwanamume kipato chake sio kizuri kama ulivyosema mwanzo ndugu Mihula, kuwa zamani alikuwa anafanya, sasa hivi kwa nini afanye? Huenda hali sio nzuri. Basi mwanamke jukumu lake amwombee dua, mambo yakiwa vizuri tutarudi kwenye ile hali kama kawaida.
Na kama hali ipo vizuri nakwambia hayo mambo yashapitwa hayo.
Anapaswa aweke muda hata kwa wiki mara moja, kwa sababu wanasema furaha ya familia ni baba kupatikaniwa nyumbani na kuweza kujumuika na familia, lakini baba upo bize kazini hivi na hivi. Kwa hiyo kutenga muda kukaa na familia yako nako kunatengeneza mapenzi kwa ujumla.
Kutengeneza mapenzi kivipi hapo? Maana wababa ndio wapo busy, nakwambia natafuta mkate wa kila siku. Mimi muda kukaa kiingia kidogo kaka katoka. Naenda kijiweni kidogo. Kubadilishana mawazo na wengine.
Ndio.
Kukaa hapa she kuna faida gani na familia?
Kukaa na familia kunakuza mapenzi. Yaani katika vitu ambavyo mwanamke anatakiwa awe navyo karibu ni mumewe. Sisi wanaume tunatakiwa tupunguze ubize sana. Kwa nini? Hii hali inatokea kwa sababu wanasaikolojia wanasema mwanamke ameumbwa na nyama nyingi, lakini mifupa yake ni michache. Ila mwanamume yeye ameumbwa na mifupa migumu, pia nyama zake ni chache. Kwa hiyo mwanamke, na ndio maana utakuta kama ukiwa una jambo lako unataka kutoka na mkeo, bwana tunataka utoke saa 2 kamili, lazima kuna dakika tu vitazidi kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa muda mwingi apewe maliwazo, muda mwingi anatakiwa awepo mwanamume wa kumliwaza ikiwa ni mume wake wa ndoa. Lazima ule ukaribu uwepo, kwa sababu ukaribu nao unatengeneza mapenzi na unadumisha mapenzi. Pia kuna kitu kinaitwa kuaminiana, kwa sababu ilitokea mwanashairi mmoja baada ya watu kumlaumu sana kwa nini yeye anampenda sana Laila wake, alitoka na maneno akasema, yalumu nani hubbu Laila awadhiri walakin nani hubbaha udhri. Walikuja watu wenye wivu wakaanza kunilaumu kuhusu Laila, we bwana Laila wa nini, Laila hafai, Laila kadha kadha, Laila hajatulia hivi na hivi. Lakini yeye alichowajibu, walakin nani hubbaha udhri, lakini mimi kumpenda Laila ni wajibu, yani kumwangalia yule Laila wangu ni lazima, kumchunga Laila wangu ni lazima. Kwa lolote litakalosemwa nje ambao vishawishi vitakuja ndani kushawishi yule mwenye kupenda asiwe mwenye kububujikwa na machozi na kuhuzunika, kwa nini huyu, kwa nini huyu anitoi out, kwa nini huyu anifanyii. Basi wakati ukifika atafanyiwa na yeye. Wallahu aalam.
Vipi kuhusiana na zawadi, zina umuhimu gani katika mahusiano ya ndoa?
Katika ndoa zawadi ni jambo muhimu. Zawadi nalo ni katika vitu vyenye kukuza mapenzi. Wasema vitu vyenye kukuza mapenzi watu wa adab ni vitu vitatu. Neno nakupenda, ni vinne. Neno nakupenda, samahani na kubusu. Kumbusu mke. Lakini tatu ya nne ya mwisho ni zawadi.
Hivi ndio vitu vinne ambavyo vinatengeneza mapenzi.
Rudia hapo Sheikh. Rudia hayo mambo manne.
Kitu cha kwanza, neno nakupenda linakuza mapenzi. Yaani mfano mzuri, hakuna mwanadamu leo asiyeambiwa neno nakupenda akiwa eti hakufurahi. Huyu sio mwanadamu. Yaani mwanadamu hata mtoto mdogo aje au useme mwanao akwambie baba nakupenda, lazima ukikaa peke yako utasema na mimi bwana napendwa na mwanangu. Yaani neno nakupenda ni neno la ajabu sana, dogo lakini lina maana kubwa. Kwa neno nakupenda linakuza sana mapenzi. Lakini neno samahani linatengeneza mapenzi. Na ndoa nyingi, ulisema mwanzoni, ndoa nyingi zinakufa kwa sababu hatuna desturi ya kuombana samahani. Yaani samahani mtu anaenda kuitoa labda kwenye kikao cha familia kako, lakini samahani ndani ya nyumba lishamiri. Ijapokuwa huwa kuna maneno mume utakuta anasema nilijua tu utadondokea kwenye neno samahani. Kwa sababu samahani neno dogo kabisa, lakini lina maana kubwa, kwa sababu Mtume swalla sallam aliambiwa khudhil afwa, chukua kitu kinaitwa msamaha. Mtume alikerwa na watu wengi, lakini alisamehe. Sasa huyo Mtume wa Mwenyezi Mungu avumilia. Mimi na wewe kwenye nyumba tunavumilia mangapi? Kwa samahani linakuza mapenzi. Lakini mbili, la tatu, kubusu. Kwa nini kubusu? Tusiweke neno lingine. Kubusu, alikuwa Mtume swalla sallam katika desturi yake akitoka nyumbani huwa alikuwa ni mwenye kumbusu mkewe au wake zake, anambusu anaenda kufanya ibada nyingine. Ijapokuwa wanazuoni hapa wameeleza katika sheria kuna mtu mmoja anaitwa mtu kihamuhamu. Yaani huyu akienda kumbusu mwanamke hali yake inabadilika. Huyu sheria inasema asifanye tendo la kubusu kwa sababu hali yake itakuwa yenye kubadilika, atakuwa ni mwenye kuumbuka ile hali yake. Huyu asifanye jambo hili. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye anajua mimi naweza nikabusu na nikawa nipo vizuri, anaruhusiwa, kwa sababu kubusu unakuza mapenzi yanakuwa kabisa.
Na zawadi?
Na zawadi ni kitu ambacho kinatengeneza mapenzi, kwa sababu tunaposema zawadi ni kitu kidogo, na ndio maana wazungu wanaita surprise. Surprise asemi kitu gani? Lakini ukitaka kukuza ndoa, mwanamke hata ukimpelekea apple, kuna kitu wanao wanasema anajali, huyu mtu anajali. Kupeleka apple, kupeleka sijui chungwa na zawadi nyinginezo, maana hizi ambazo kwa hali zetu sisi. Zawadi inatengeneza mapenzi na kukuza mapenzi, pia inaleta uaminifu ndani ya ndoa. Kwa huyu bwana ananijali, ananiletea zawadi. Wallahu a'lam.
Turudi hapo kwenye samahani. Ni jambo ambalo watu tunakoseana, hasa wanandoa wanakoseana, lakini umesema hapa samahani, wengine wanaenda kuombana kwenye vikao vya usuluhishi.
Sawa. Ndio.
Lakini samahani hii inakuwa na sura gani ili iweze kukuleta mapenzi kama ulivyosema, iweze kudumisha mapenzi, iwe na sura gani? Au ndio ile basi nisamee?
Ili iwe samahani ianzie moyoni, kwa sababu wanazuoni katika maelezo yao wanasema hivi, akili ipo sehemu gani? Wametofautiana wanazuoni. Imam Shafi rahmatullahi alayhi yeye amesema mapenzi yapo moyoni, nini, akili ipo ndani ya moyo. Lakini baadhi ya wafuasi wa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa wanasema mapenzi yapo kwenye akili, kwenye ubongo, akili ipo kwenye kichwa.
Akili.
Lakini wengi katika maelezo yao wanasema kuwa akili ipo ndani ya moyo. Kwa nini akili ipo ndani ya moyo? Kwa sababu hii inayotoka kwenye kichwa inazunguka, inaweza ikatoka ikaja huku, lakini pia wanasema inaweza ikatoka huku, kile unachotaka kukisema kikaja kichwani, kikafanya ya kwake mzunguko, kikatoka mdomoni moja kwa moja ikawa. Kwa hiyo samahani ili iwe samahani lazima itokee moyoni, ile samahani ile itokee moyoni. Lakini ikiwa ile samahani zetu hizi siaishe tu, kwani jambo lenyewe si dogo, hii sasa inakuwa sio samahani.
Wewe umezidi wewe.
Hii inakuwa kidogo ni shida. Kwa samahani ni neno la mapenzi, lakini utokaji wake utoke kwa upendo. Sasa hii huwezi kumsemea mtu sema hivi, kwa sababu kila mtu ana lugha yake ya upendo kwa mwenzake. Mimi naweza nikasema ya kwangu samahani yangu ipo tofauti na samahani yako, kwa sababu ndio wanadamu tulivyo. Kwa samahani ikitoka katika sura ya mapenzi, basi hii nayo itakuwa inatengeneza kwa uzuri. Wallahu a'lam.
Tuje kwenye kuaminiana. Ni moja ya Changamoto sana inasababisha kuvunjika kwa ndoa. Hata takwimu za kiserikali zinaonyesha ndoa nyingi zinavunjika. Ukienda mahakamani huko mashauri ya taraka yapo mengi sana, watu wanaachana sana.
Ndio, ndio.
Wapo wanaeleza kwamba sababu mbalimbali, lakini uaminifu katika ndoa haupo. Shehe, unakubali?
Kwa kiasi, naweza kusema kwa kiasi.
Kwa nini kiasi?
Katika maisha ya ndoa, unajua kuna kitu ni tofauti na wazee wetu namna walivyokuwa. Wazee wetu walikuwa wana kitu kinaitwa kuchezwa. Mimi mamangu alikuwa Mzaramu, kwa kinaitwa kuchezwa. Kwa wanachukua wali wale wanapelekwa sehemu ambao wanakaa kina mama tu, kama kina mama kule wanachezwa, wanapewa mafunzo yale. Kwa sasa hivi wanasema send off. Mtu sio anafanywa kitchen party, kitchen mada.
Kitchen parties.
Kwa hiyo hivi vitu sasa hivi tumekuwa sisi hatuvitaki. Yaani anafundwa sana mwanamke, lakini mtoto wa kiume anakosa ile fursa ya kufundwa. Kwa hiyo uaminifu ili upatikaniwe ndani ya ndoa, kwanza kutokuwa na desturi ile ukirudi tu nyumbani unawahi simu ya mke wako. Mke wako kwanza kabisa ana watu, ana ndugu zake, ana jamaa zake, ana dada zake, ana marafiki zake kasoma nao. Isipokuwa wewe mume unatakiwa umpe vigezo tu, kwa sababu mwalimu wangu mimi alikuwa na maneno yake anasema, ili uishi na mwanadamu uendane na future yake ya kiwanadamu, na ili uishi na mnyama unatakiwa uende na future za kinyama. Na ndio maana leo ukimkuta mfuga ng'ombe kuna muda anafanya vitendo kama ng'ombe, ndio hali yake, inabidi aishi vile na wale ng'ombe zake. Mfuga kuku naye ataishi kama kuku kuku ili awaite wale chakula, atumie lugha ya kikuku kuku. Kwa hiyo mwanadamu ili ukae naye lazima utumie lugha ya kibinadamu. Kwa hiyo yule mwanamke au mke anakuwa ana jamaa zake, ana ndugu zake, ana rafiki zake. Sasa unatakiwa uchuje marafiki. Kwa mfano Mihula, ndugu yangu, wewe unao rafiki ulosoma nao shule ya msingi, sawa? Alafu kuna marafiki wanakuja baadaye. Sasa mwalimu wangu mimi alikuwa anasema rafiki wa shule ya msingi anakuwa ni rafiki wa maisha ya utoto. Nadra sana kuwa naye moja kwa moja, ni nadra sana. Lakini ukishaoa Mwenyezi Mungu anakutengenezea marafiki wa ndoa. Utapata tu marafiki wa ndoa. Sijui inakuwa vipi, lakini ndo huwa ipo hivyo. Ukiwa mfanyakazi umejiliwa sehemu fulani, utapata marafiki wa kazini. Kwa mwanadamu unatoka uishi naye kwa future yake binadamu vile vile. Ukitoka kazini pale labda kuajiliwa, ukistaafu utapata marafiki wa kustaafu vile vile, japo watakuwepo na wafanyakazi. Kwa hiyo ili uaminifu uwepo, yule mwanamke unatakiwa umwambie, najua wewe umepitia una marafiki, una ndugu, umesoma nao wengine shule, wengine college hivi na hivi, lakini mimi naomba uwe na marafiki hawa, sio kumfosi, kwa sababu mwanamke ni kiumbe wa taratibu sana. Kwenda nao atakuwa uende naye taratibu, ukitumia nguvu unavunja.
Shehe, kwa mtu ambaye anatufuatilia sasa hivi, anasema, Shehe mbona anazungumza wanawake tu, wanawake, maana wanaume wanaume nao wakamilifu kiasi hicho, wana uaminifu mkubwa kiasi hicho, Shehe?
Wallahu a'lam. Ndio. Wanamume na sisi tunayo makosa yetu. Tunayo makosa yetu. Kwa nini? Mwanasayansi mmoja anasema kuwa mwanamume mapenzi yake huwa yanatoka moyoni. Mwanamume huwa mapenzi yake yanatoka, hii sio katika njia ya kujisifia sisi wanamume. Mwanamume mapenzi yake yanatoka moyoni, na mwanamke mapenzi yake yanatoka kichwani. Yaani kwa maana anatumia akili. Anatumia akili.
Akili.
Kwa hiyo wanamume na sisi kwenye makosa yetu tunayo, mojawapo kupaniki hata kama kitu kikiwa kidogo. Huwa tunaamini sisi tunapatia sana, kwa sababu tunaambiwa wanadamu tulivyoumbwa, khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa dhaifu tu, awe atakavyokuwa lazima kutakuwa kuna kitu cha udhaifu kwake. Kwa na sisi wanamume tunayo ya kwetu katika makosa, moja ni hilo kupaniki, kupanda kwa sauti hata kama sehemu ambayo ya kushusha. Hii nayo ni katika makosa ambayo sisi tunayo. Lakini lingine huwa ni tamaduni ya wanamume wote kuto kukubali kitu kwa haraka zaidi. Hii inakuwa ni hali tu ya kiwanamume, kuto kukubali haraka. Kwa nini? Wanaeleza watu wa balagha, wana maneno yao, wanasema mwanamume namna alivyo ni mtu wa kuhakiki kila kitu. Yaani kwa mfano Umerudi nyumbani simu imepigwa haijulikani ya nani, lazima uhakiki huyu nani na kwa nini kapiga na kwa nini apige muda huu. Sisi wanaume ni watu wa kuhakiki hakiki. Kwa ndamani hapo makosa tunayo, si kama hatuna makosa, tunayo mengi, ikiwepo ni hilo kupaniki, ikiwepo lingine kukurupuka. Baadhi ya vitu huwa tunakurupuka tu wenyewe. Natokea tu muda unakurupuka tu kitu. Wallahu aalam.
Naam, mtazamaji wa Star TV, huyo ni Sheikh Abubakari Saidi Njati, mjumbe wa baraza la Masheikh kata ya Yombo Vituka. Yupo hapa akituelezea namna gani wanandoa wanatakiwa waishi kwa upendo. Hii yote tukiwa katika msimu wa wapendanao. Kuna mengi yanazungumzwa huko. Sasa tumemwita Sheikh hapa tusaidie namna gani dini ya Uislamu inazungumza kuhusiana na wanandoa na wanapaswa wafanyiane yapi ili upendo uweze kutamalaki katika ndoa hiyo. Sheikh, mume na mke wanatakiwa, mume na mke bila yani, salamu ni hivi, mume anaweza kawa anajisifia, nimeoa mke mwema, kwa mke bora, nimepata mke bora sana, mke wangu hivi ananifanyia hivi, mke wangu tunasikilizana, tunaelewana. Naye mke hali kadhalika, alhamdulillah nimepata mume bora sana, mume wangu ananifanyia kadha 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 kadha. Kwa lugha nyepesi tukasema hawa bora, yani mke bora ama mume bora, wanaandaliwaje sasa kuwapata wa namna hiyo? Sababu turudi pale pale, talaka hizi ambazo zimeongezeka, serikali wanasema ni kukosekana kwa hawa mke bora na mume bora. Uislamu unafundisha vipi, namna gani kuandaa hawa mke na mume bora?
Kupewa masomo kabla ya kuingia kwenye ndoa ikiwezekana, kwa sababu madarasa mengi, hata Mheshimiwa Mufti ameelekeza watu wanatakiwa waishi katika mazingira hayo, kupewa madarasa yale yanayohusiana na ndoa. Kukiwa na haya tutaweza kupata mume bora na mke bora. Lakini ukisoma katika kitabu kinaitwa Tuhfatul Arus kuwa kuna kitu kinaitwa ifsha usiri, kuficha siri za ndani. Sasa hivi tuna shida kidogo hii, mwanamume anatoa siri za ndani, mwanamke anatoa siri za ndani. Nao katika udhaifu wa wanamume pia kutoa siri za ndani na mwanamke kutoa siri za ndani. Hapa kukiwa wanandoa hawa wana tabia hizi ya kutoa vitu vya ndani, basi tutatengeneza jamii ambayo si nzuri, kwa sababu ndoa ina malengo. Ndoa ina malengo, na malengo ya ndoa ni kasru shahwa, yani kuzuia matamanio mengine ambayo si halali. Hiki ni kitu cha kwanza. Lakini pili, kathratul auladi, kuwa na watoto wengi pia, hata wawili nao ni wengi, sio mpaka wazidi. Lakini tatu, alqiyamu fi manzili, kila mtu asimamie nafasi yake katika ndoa. Hivi ni vitu ambavyo vikifanyika vinatengeneza sana ndoa, na ndio maana wanazuoni katika kueleza haki za ndoa wakazichukua, kuna haki za ushirikiano kati ya mke na mume, wanashare. Haki ya kwanza, mwanamume kulinda mali za mkewe ikiwa anazo mali, na mwanamke kulinda haki za mumewe ikiwa anazo. Lakini mbili, kuangalia uangalizi wa watoto. Uangalizi wa watoto inakuwa kwa wao pamoja. Na mwisho kabisa, ambao haki hii wanashare wote, ni tendo la ndoa, huwa wanashare kwa pamoja. Hizo ndo ambazo wanazuoni katika maelezo wamele. Kwa hiyo ili iwepo jamii ya ndoa salama, kuna haja ya kufikisha ujumbe kwa wanandoa upande wa wanamume na wanandoa upande wa wanawake, wapewe madarasa basi wafanye, kwa sababu dini haikatazi tamaduni. Kwa mfano, binti ana baba yake, baba atamfundisha mwanae maisha ya ndoa, na huku mwanamume naye ana baba yake atamfundisha mazingira yale ya ndoa. Lakini kuna haja ya sisi viongozi kuweka misingi mizuri ili kuweza kuwapata hao.
Baba atamfundisha ama mama atamfundisha mtoto. Mama kama siye bora, mtoto huyu anaenda kwenye ndoa kama binti ama kijana huyu, tarajie kwamba kutakuwa na ndoa bora hapa yenye upendo.
Na imani katika familia yupo mama peke yake, kuna mama mkubwa, kuna mama mdogo na kuendelea. Na imani ndani ya kila familia, kama sio watu watano, wawili, kutakuwa kuna mtu wa hikma mmoja kati ya hao.
Katika kila familia Mwenyezi Mungu wengine kawajalia watano, 10 au familia nzima. Kwa wakiwepo wale wa busara ndo wapewe jukumu la kumfunda huyu binti. Na hivyo hivyo.
Mimi nazungumzia maisha haya ya kila siku, maisha haya ya kila siku ya mtoto, sababu mtoto anasoma kwa wazazi wake pale ndani wanavyoishi, maisha haya ya kila siku.
Ndio.
Anaona pale baba na mama wanavyoishi, wanaishi labda kwa kuto kuheshimiana, labda kunini, labda wanapigana, wengine wanapigana hadharani, watoto wanaona, wanakashifiana hadharani. Mtoto huyu anaweza kawa bora anapoenda kwenda kuwa na yeye, sababu huyu anaenda kwa mke wa mtu ama mume wa mtu.
Kwa mtu.
Mfumo huu wa wazazi wanavyoishi, unaweza kumtengeneza mtoto ukapatikana kawa mke bora ama mume bora.
Naweza kusema anaweza kupatikaniwa, kwa sababu hiyo ndiyo sura kubwa. Kwa nini? Kuna haki za baba kwa mtoto. Mojawapo ni kumpa jina zuri mtoto. Lazima umpe jina zuri. Isiye ukawa unamta mwanao mti, sababu wewe siku huyo mwanamke siku aliyojifungua alikaa kwenye mti akamwita mwanae mti. Katika haki ambazo mtoto kidini, nasema ya kidini, mtoto ana haki za mzazi wake, mojawapo apewe jina lina maana. Jina lako wewe fulani, ili jina liwe na maana, ajue maana yake. Jina langu maana yake nini? Sio unamuita tu mtoto fulani, jina ajue maana yake nini. Lakini haki ya pili, baba anatakiwa amuombee dua sana mtoto wake. Na wanazuoni wanaeleza kutumia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu watatu wakiomba dua, dua zao zinajibiwa. Wa kwanza mwenye kusafiri, mtu akisafiri akirudi safari, tunatakiwa tumfuate atuombee dua. Ndio maana tukiona watu wakienda hija wakirudi tunawafuata wanatuombea dua. Lakini mbili, mtu aliyefunga dua yake akiomba huyu kabla hajafungua dua yake inakuwa yenye kukubaliwa. Tatu ni mzazi kumwombea mtoto wake. Sasa huwa tuna kauli baadhi ya wazazi wanatumia kumfanisha mwanae labda na mnyama fulani. Hii inakuwa si katika desturi nzuri. Sisi jukumu letu kumwombea dua hata kama amekosea. Na dua hiyo anasema ikiwa kwa siri itapendeza sana. Ana Mungu, sisi tunagombana mimi na mke wangu, Mungu muepushe mwanetu katika tabia hizi ambazo sisi tunazo. Iwe hata kwa siri usitangaze. Basi inakuwa nayo mzazi ukisoma, je, mtoto atakuwa ataepukana na zile tabia ambazo wazazi watakuwa nazo. Wallahu a'lam.
Kuna hii siku ya wapendanao jamii, sababu shekhe, sisi tunaishi kwenye jamii na unaishi kwenye jamii. Kuna watu wanaadhimisha hii siku na wanaamini kwamba sio utanisaidia ni sawa ama si sawa. Watu wanaadhimisha hiyo tarehe 14 mwezi wa pili. Sitaki kuniambia kama ni sahihi sio sahihi. Mimi nataka tu hoja yangu ni je, inafaa kufanya hivi? Kwa maana watu wanaamini kwamba tarehe 14 ndio siku ya kupendana. Watu wanapendana sana. Watu sio toka hapa watatuona out huko. Labda tuzungumzie hawa mke na mume ambao ni halali wengine. Mwingine hata kusema mke wangu nakupenda, mume wangu nakupenda, hawaambiani, labda siku hiyo ndio wataambiana. Inafaa hii? Yaani kupendana siku moja, yaani siku moja tu wanaambia tarehe 14 bwana ndio siku kupenda nao. Na sisi tunapendana. Inafaa shehe?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hilo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Yule ambaye kwamba mwenye kujifananiza na watu fulani atakuwa nao. Na Qur'ani imeeleza lakum dinukum waliya dini. Sisi tuna dini yetu na wao wana dini yao. Kwa maana sisi tuna mila zetu katika dini na wao wana mila zao katika dini. Kwa hiyo wenye kuweza kufanya wafanye, lakini mapenzi hayapo siku moja. Mapenzi hayapo siku moja, mapenzi yapo siku nyingi sana tu. Kwa hiyo anayeweza kufanya afanye, na asiyeweza kufanya asifanye, isipokuwa mapenzi yapo siku zote.
Mapenzi yapo siku zote.
Mapenzi yapo siku zote. Watakuwa sio siku moja.
Sio siku moja tu kuamini kwamba siku fulani wapendanao ndo watu wanadumisha, wengine ndio mapenzi yanafufuka hapo.
Hapana. Mfano mzuri lakini mbaya. Hamna siku ya kufa moja. Leo utasikia fulani kafa leo, kesho utasikia mwingine. Sasa mapenzi nayo tuyabadilisha vile vile kuwa hakuna mapenzi ya siku moja. Mapenzi siku zote yapo. Anayeamini kuwa mapenzi yapo siku moja afanye. Yule ambaye anaamini mapenzi yapo siku zote afanye.
Huyo ni Sheikh Abubakar Saidi Njati, mjumbe wa Baraza la Masheikh kata ya Yombo Vituka.
Ambayo ipo hapa Dar es Salaam, akitupitisha vyema namna gani wanandoa wanapaswa kuishi kwa upendo, kwa mapenzi yale ya siku zote. Na yeye amesisitiza hapa hakuna siku maalum ya kusema leo tunapendana, tunatakiwa tupendane kwa siku zote. Ni vitu gani sasa kwa hawa wanandoa wanapaswa kuvifanya katika maisha yao ya ndoa ili kuepuka migogoro? Sababu migogoro ndio mingi au ndio sababu ambayo hupelekea kupotea kwa upendo, kupotea mapenzi kwa hawa wanandoa. Nini afanye?
Wanandoa katika vitu vya kufanya kuzijua haki zao. Mume ajue haki yake kwa mkewe na mke ajue haki yake kwa mumewe. Zipo nyingi wanazuoni wameeleza tofauti, wapo wanaeleza 5 kwa mume, 5 kwa mke, ngapi? Zipo nyingi sana isipokuwa kwa uchache katika haki ambayo mwanamume anatakiwa apate kwa mke wake, kuheshimiwa. Tunasema hivyo kwa lugha nzuri, japo Kiarabu imeandikwa twaa, atwaa, kuwa mtiifu, yani kumheshimu. Wanamume huwa tunapenda sana kuheshimiwa, yani hatupendi dharau. Wanaume wapo hivyo. Kwa hiyo kumheshimu mwanamke anatakiwa amheshimu mumewe, hii ni haki mojawapo. Lakini katika haki ambazo kwamba anatakiwa mwanamke apate kwa mumewe, huduma. Huduma lazima apate, mavazi, makazi, hivi vitu ambavyo anatakiwa mwanamke apate kwa mwanamume, kwa sababu wengi katika ndoa, na maana hata wewe uliulizwa na wazazi, ukiwafuata, baba nataka nioe, swali la kwanza unaulizwa umejipangaje? Swali dogo lakini na maana kubwa sana. Fupi tu, umejipangaje? Maana yake umejipanga, mwenzako akiumwa utaweza kumhudumia, akitaka kitu fulani utaweza kumhudumia, mavazi na hayo mengineyo. Kwa hiyo hizi wakizijua, haki zangu mimi kwa mke wangu ni zipi, ni hii na hii na hii na hii, na mwanamke naye akajua ni hii na hii, na imani jamii itatengenezeka katika mifumo yote. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi Waislamu lifanyike hivyo, na upande wenzetu nao wana vitabu vyao waangalie katika haki zile za ndoa zinakuwa vipi, kila mtu akiangalia kwa upande wake, na viongozi wakubwa kwetu sisi huku mufti na huku naye tunaye pasta mkubwa. Kwa hiyo zinawezekaniwa jamii kupata mwongozo zaidi kutoka kwa viongozi wa pande zote za dini ili kuweza kufikia katika malengo. Wallahu aalam.
Na katika huku kuheshimiana, mwanamke hapaswi kuheshimiwa?
Anapaswa kuheshimiwa. Anatakiwa aheshimiwe. Na heshima yenyewe kama nilivyoeleza, ifsha usiri, kutotoa siri za ndani. Haifai mwanamume kwenda kutoa siri za ndani za mkewe, na mke naye haruhusiwi kwenda kutoa siri za nje za mumewe. Heshima ya hapo inakuwa katika sura ifuatayo. Kwa msemo ule tuliousema mwanzo, idha nahifa alkalbu fala aqlu lilmurabbi, atapokonda mbwa lawama zinarudi kwa mfugaji. Ni msemo tu wa Kiarabu. Yaani tunachokusudia maisha mazuri utakayoishi na mke wako ndani ndio yawe maisha mazuri utakayoishi na mke wako nje. Isije ikatokea ukamwona mwanamke yule upo naye ndani ukasema mnamwona yule ndio mke wangu mimi yule, inakuwa hii kidogo haipendezi, inakuwa ni siri tu hiyo. Kwa hiyo lifanyike jambo hilo, malezi bora ndani ya ndoa na malezi bora nje ya ndoa. Yaani kwa maana mkiwa ndani nyinyi wanandoa, mkitoka nje pia nyinyi wanandoa. Maana mtu mmoja yeye alisema mimi na wewe tukiwa huku tu ndani, tukitoka nje kila mtu na njia yake. Yaani anatengeneza mazingira ambayo hataki yule mwanamke ajulikaniwe kama kaolewa na yeye, au yeye hataki ajulikaniwe kama ameoa. Wallahu aalam.
Sasa kwa nini shehe? Lakini hayo yapo, kwa nini wengine wanaishi hivyo? Ndio mapenzi hakuna ama?
Mara nyingi sana huwa tunasema kuna kitu wanasema wazee kuwa ndoa ni jumba la subira. Ndoa ni jumba la subira. Na ndio mshairi mmoja alisema as-sabru hudud, subira huwa ina mwisho. Subira huwa ina mwisho.
Lakini sina maana mtu wake aende kumwambia mke wake bwana, subira imenishinda sasa nimekuacha. Yaani tunaposema subira, tupambanie katika subira. Kitu tukifanya kwa mikakati kitawezekana sana kuliko kutokufanya kwa mikakati. Yaani mpango mkakati upo hivi, unaweza ukasema mimi bwana Mihula nataka 2026 nataka nikagombee ujumbe mfano, lakini kama una nia hiyo Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Nataka nikagombee ujumbe 2026. Lazima uanze mikakati. Na mtu pia akisema nataka niingie kwenye ndoa, lazima aanze mikakati ya ndoa. Sasa dini yetu inatakiwa mikakati yako uifanye, na pia jamii na kila mtu ana mkakati wake. Na ndio maana viongozi wa nchi wameweka utaratibu, baada ya miaka 10 mtu unafanyika tena uchaguzi. Baada ya miaka kadhaa sisi serikali za mtaa zinafanya uchaguzi. Kwa hiyo mipango mikakati unayo kuingia kwenye ndoa. Ukiona mipango mikakati ingia. Na ukasema mipango yangu mikakati nitaifanya nikiwa ndani ya ndoa, sawa. Future unayo ya kufanya ile jambo la ndoa. Kwa nini hayo? La'allakum tuflihun. Ukiwa na subira, mkishindana kusubiri, ukiwa na mipango mikakati utafanikiwa. Hii ndio slogan ya ndoa. Kuwa na subira, kushindana kwenye subira, kuwa na mipango mikakati, utafanikiwa.
Kwa hiyo zinapovunjika hizi hakuna subira.
Subira imekuwa ni fupi sana. Kuwa na subira na kumwomba Mwenyezi Mungu kuidumisha ndoa.
Tuje na katika hili hapa Sheikh Njati.
Ndio.
Wanandoa wanayo ama wanaruhusiwa kufichana baadhi ya mambo? Kufichana, sababu moja ya changamoto ni usiri. Huyu kamficha huyu, anakuja kusikia, ah, bwana mwenzio anajenga sehemu fulani. Ha? Mimi sijui bwana. Au huyu anamiliki hichi, kanunua hichi. Kuna wanaruhusiwa kufichana?
Tunarudi pale pale, itategemea na unaishi naye ipo vipi. Itategemea na unaishi naye ipo vipi. Huwa zamani mimi nakumbuka kabla sijaingia kwenye ndoa, kuna mtu mmoja alikuwa anasema mwanamke usimwambie yote. Mimi nimuulize kwa nini tusimwambie yote? Usimwambie tu yote. Hata ukipata hela wewe usimwambie yote, ifiche. Si jambo zuri, kwa sababu mtu kakubali kuishi na wewe na kuwa pamoja na wewe, unamwambia. Lakini swali linakuja, anaweza akavumilia? Kwa sababu si yote ya kuyasema na si popote unasema.
Si mwili mmoja.
Kwa sababu kuna kitu wataalamu wa somo la logic, watu wa logic wanasema hivi, likuli makamu makali walikuli makali makamu. Yani kila sehemu kuna maneno yake, na kila sehemu na kila maneno yana sehemu yake. Sawa? Ni falsafa kubwa ambayo nataka utumie akili yako ifanye kazi. Maana yake ni hivi, si kila ambacho unaweza we kukisema utakisema, vingine havisemi. Kwa hiyo kuficha, usifiche sana, inategemea na mtu unayekaa naye. Mwingine ukisema tu majirani wote wamejua. Sasa yule inakulazimu kuto kusema. Na tabia hiyo sio kama eti mwanamke tu ndo anaweza yeye akasema. Siku hizi paka wanaume nao wanasema wenyewe watu wa mtaani mafriji ya gandishi. Mwanamume naye anaweza akaambiwa jambo akalitangaza. Sasa ile kuficha, kwa sababu ndio mafundisho tunayofundishwa, tufiche uchumba tutangaze ndoa. Na maana mtu anakuficha, unasikia bwana wa kesho kutwa. Kwa nini tunaficha? Na kwa nini hatutaki ndani ya nyumba watu wanaficha mambo? Kwa nini? Tunaogopa hasad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Na tunaogopa na tunajilinda kutokana na shari ya yule ambaye mwenye kufanyia hasadi. Na hasadi haijabeba kwenye dini tu eti ya Uislamu ndio kuna hasadi, hata kwenye dini nyingine zote hasadi ipo. Yaani hasadi lugha fupi, kuwa na choyo. Yaani mimi naweza nikakwambia kitu Athmani, wewe kile kitu ukamwambia mtu mwingine. Huenda yule anayeambiwa ana choyo, akawa na choyo na wewe, na ile choyo ikaenda mpaka kwa yule ambaye aliyesema. Ndio maana hapa wazee wakawa ndio huyu mzee niliosema akawa anasema mwanamke usimwambie yote, au mwanaume pia usimwambie yote. Tunaogopa hasadi, wala hakuna kitu kingine. Wallahu a'lam.
Sasa wakati tukielekea ukingoni mwa kipindi chetu hichi cha Gurudumu, Sheikh Njati, unamshauri nini kijana ambaye anahitaji kuingia kwenye ndoa? Inawezekana anatufuatilia sasa hivi, ah, shehe, Anavyovizungumza vingine vinanitisha hivi, vingine hivi. Unamshauri nini huyu kijana labda wa kiume anataka kuingia, yaani anataka kuoa na huyu binti anahitaji kuolewa, unamshauri nini?
Ushauri wangu mimi nichukue maneno ya wanazuoni katika kitabu Fiqhu ala Arba'ati Madhahib kwenye upande wa ndoa. Wanazuoni wameizungumzia ndoa katika sura nne. Ndoa inaweza ikawa halali, inafaa. Ndoa inaweza ikawa haramu, ndoa inaweza ikawa sunna, ndoa inaweza ikawa mubaha, ruhusa, ama afwan, inaweza ikawa makruhu. Ndoa itakuwa halali ikiwa mwana huyu muoaji na anayeolewa wana mipango. Bwana, mimi na mpango wa kukuoa, umekubali kuingia katika mpango wangu mimi na kufuata maamrisho ya dini? Mwanamke akasema nimekubali. Hapa ndoa itakuwa halali. Lakini ndoa itakuwa haramu ikiwa mwanamume anataka aoe, ana tatizo. Ana tatizo. Yaani yeye akiwa na mwanamke ndani hafanyi chochote, akakaa tu hivi hivi, huyu kwake ndoa haiwi halali. Lakini ndoa ni sunna ama tunasema mubah ni kitu chenye kuruhusiwa, au tunasema nini, mustahabu ni jambo lenye kupendeza. Mtu yote akioa lazima apendeze katika ajabu ya ndoa, awe katika dini ya Uislamu awe katika dini nyingine, anapendeza katika sura yoyote. Lakini ndoa inaweza ikawa karaha, ikawa wewe umeoa lakini kuoa kwako ulitaka kuwaonyesha watu. Yani baada ya ile ndoa ukawa wewe na mkeo sasa mkaamua tu, bwana, leo tunatembea na kiatu kimoja tu. Hii inakuwa ni kero, na karaha ikizidi wanasema inakuwa ni haramu. Kwa hiyo ujumbe wangu ni vitu hivyo vinne, hukumu hizi nne katika ndoa. Halali kafanye. Ukiona haramu usifanye. Ukiona linapendeza lifanye. Ukiona ni karaha ukioa karaha, ukiacha zile karaha zetu za mambo ya mipira zile sisi tunakerana, tutakusudia hapa jambo la kutengeneza watu, ambayo jambo ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ukiona ni karaha utakuja kufanya karaha kwa sura nyingine. Yani kama mfano niliotoa, mkaamua bwana, mimi mke wangu nikikuoa tunatakiwa tutembee na kiatu kimoja tu, au mimi ninyoe nywele upande mmoja, wewe usuke upande mmoja, upande mmoja unyoe. Hii inakuwa ni kitu ambacho cha karaha, kwa maana umeoa ndoa fashion. Hii inakuwa kidogo ni jambo ambalo lina shida. Kwa hiyo usia wangu, mwenye kuweza kuingia kwenye ndoa aingie ikiwa mipango mikakati yake imekaa vizuri, na anayetaka kuolewa naye aingie ili kuweza mambo kuwa vizuri katika hayo. Wallahu a'lam.
Na kwa wanandoa mna lipi la kuambia?
Wanandoa, idumishwe heshima ndani ya ndoa. Kudumisha heshima, kujua huyu ni mume, huyu ni mke. Tukiheshimiana ndoa itakuwa, lakini ikawa kuna dharau ndani mwake, ndoa haiwezi kuwa. Kwa sababu ukisoma katika kitabu kinaitwa Adabu Nikah, adabu za ndoa, katika zile adabu nyingi wameelezea mule, kuna mojawapo ambao nimeshaisema, kupata watoto wengi. Lakini mbili katika ile ni wanasema Waarabu al-ihtishamu bainahuma, kuheshimiana. Mwanandoa mume atakuwa mheshimu mke na mke atakuwa mheshimu mume. Hapo itapatikana maisha mazuri ya ndoa. Wallahu a'lam.
Naam, mtazamaji wa Star TV, huyo ni Sheikh Abubakar Said Njati, mjumbe wa Baraza la Mashehe kata ya Yombo Vituka hapa Dar es Salaam, akitoa nasaha zake kwa vijana na mabinti ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, lakini pia kwa wana ndoa. Lengo tu ni kudumisha mapenzi, lengo kulinda hizi ndoa zisivunjike, maana kuna ongezeko kubwa la talaka hapa nchini, hasa mkoa wa Dar es Salaam. Takwimu zinaonyesha hivyo. Ndoa nyingi zinavunjika, na Sheikh ametusaidia hapa namna gani sasa kuzilinda hizo ndoa. Kubwa ni kuheshimiana, kubwa ni kupendana, lakini kubwa zaidi ni kuaminiana, vile vile kuombana msamaha pale watu wanapokwazana, kwa sababu wanaoishi si ni binadamu, si kwa maana si mawe, sema mwezi kukanyagana mkapishana kauli, haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo Sheikh ametupitisha vema sana. Mimi ni Athmani Mihula, lakini nimpe sasa Sheikh neno la kuaga.
Watazamaji ambao wanatufuatilia sasa hivi, umewaga, umewaambia wanandoa, umewaambia vijana, lakini nikupe sasa neno la mwisho cha gurudumu. Na hisi sasa hili neno muhimu hasa katika jamii hii inatufuatilia, lakini kupendana, watu wapendane. Karibu.
Sawa, bismillahir rahmanir rahim. Kwa kumalizia hapo, kitu cha kwanza kuiombea nchi. Kuiombea nchi ipatikaniwe amani, sababu mwaka huu tunaenda katika kipindi cha uchaguzi. Kuiombea nchi, kuwaombea wagombea wetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu atakawajalia kuwa katika nafasi hizo za juu, ikiwepo urais na ubunge na nyinginezo, kufanya vema katika hayo ambayo kwamba watakayoingia katika kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi na kuvuka hapo. Atakayepita basi na sisi tutakuwa pamoja naye kumuombea dua. Lakini kwa sasa tusisahau kumuombea rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe afya njema na Mwenyezi Mungu ailinde amani ndani ya nchi yetu. Lakini kuwaambia jamii kama jamii, ili ndoa zidumu, tupate madarasa ya ndoa. Ikiwezekaniwa hapa Star TV kuwe na desturi kuweka vipindi au wenyewe mnajua katika njia ya kufanya jamii iendelezwe. Mimi nitalibeba hili kama mjumbe wa baraza la mashehe kata ya Yombo Vituka, nitakaa na shekhe wa kata na imani viongozi pia wa juu wanaona, Mheshimiwa Mufti na uongozi mzima baraza la ulama. Sisi kwa upande wetu tunafanya na tunajitahidi kufanya kutokana na miongozo ambayo tuliopewa na Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia miongozo anayotoa Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo kuna haja ndoa tuisome na tuyajue mapenzi ni nini, ili maafa yasiwepo. Utasikia mtu kamuua mtu huyu kafanya hivi. Kwa hiyo neno langu la mwisho, tupendane na tupendane hasa, tusiwe kama msemo wa Misri wanasema almahru milioni wabusu bikam, ikiwa mahari milioni 1, je, kubusu itakuwa shilingi ngapi? Kwa hiyo ni neno ambalo la misamiati wanasema wa Misri. Muhimu kujua mapenzi, tuyaendee mapenzi, tuyaheshimu mapenzi, tutafanikiwa. Lakini tusilisahau lile ambalo tulolisema pale, ili kwenye mapenzi mambo yawe, cha kwanza kuwa na subira, tushindane kwenye subira, kuwa na mipango mkakati wa ndoa, hapa tutafanikiwa. Wallahu a'lam.
Nadhani kwa wewe ambaye umeanza nami mwanzo mpaka tamati, kuna kitu kikubwa umejifunza kwa siku ya leo hii yote ikiwa katika msimu huu wa wapendanao. Wanasema Valentine Day, siku ya wapendanao. Basi kuna mengi yanazungumzwa hivyo, na wengi wanafanya ya kuyafanya, lakini tumemwita hapa Sheikh kutufahamisha. Je, nafaa siku moja tu watu wapendane? Sheikh atuambia hapana, upendo ni siku zote. Kwa heri na uwe na siku njema. Endelea kufuatilia Star TV, endelea kulifuatilia Gurudumu.